Kama ni kesho takuwa hatuwezi kwenda kuongozana pamoja hapo, maana kesho ni ratiba ya huyu kwenda huko kliniki. Tafaka huo tutafanza hivi, kama wewe waenda kule nyumbani, mimi nampeleka huyu kliniki. Wakati huo wafanya mawasiliano na mimi, kama wafanikiwa, ili tujue kabla ya kwenda kule kwa mama.
Sawa.
Ha? Ah, sawa basi, nashukuru.
Na usiwe na wasiwasi bwana, sawa? Mm? Mm. Kwa ngoja basi niingie ndani. Mme wangu, mme wangu, mme wangu,
Lehale eh?
nakuomba mara moja.
Ah, sawa, nafanza kuja basi.
Za asubuhi.
Ah, salama. Haya, wamkaje?
Mimi namshukuru Mungu.
Ndiyo.
Sasa mme wangu, muda nimekuja kukuaga sasa pale tuliongea jana.
Ah, ndo waenda sasa.
Mm.
Wewe ufunza kwenda kule, kama unafika kule wafanikiwa, nipigia simu kama vile tulivyoongea.
Sawa mme wangu, hamna shida.
Eh, sasa mimi niko hapa najiandaa nifanze kwenda huko kliniki.
Haya sawa, hamna shida.
Ah.
Haya, baadaye.
Sasa wewe mbona waniacha?
Yaani ingependeza kama ungeoga ukaenda huko kuzurazura vitu vya matakataka vyako hivi. Mama, ninagenda mimi naenda tutaonana.
Waitu. Ayo bakaisi.
Ndakugambile kila habari kili.
Haya.
Wewe unajua tu hapa tunde wote afu waniacha hivi.
Haya.
Kwani mtu tuwapanga tunde wote afu utaondoka. Eh? Shauri yako. Nafaa msubiri mke wangu mimi arudi hapa tuenda kwa mama. Mimi. Hauna we. Usubiri kwanza wewe.
Nikwambia nitarudi kwa
Wafanya mambo ya hatari hati. Ha, hapo.
Hivi jamani. Na mimi nina kielele na kiranga jamani kama mke wa mjumbe. Yaani ili mwanaume nimeliacha nyumbani. Kwani huyu mtoto ni wa nani? Labda nijiulize hii damu ni ya nani? Hata kunifuata nyuma anifati nyuma. Kwa hiyo likifa ili toto itakuwa ni la nani? Kwani huyu ni mtoto wangu mimi jamani? Kwamba ataitwa Jona nili ataitwa hata Ramadhani Kaisiki. Si hapana. Ili toto lake sasa siendi kama linakufa life, yaani mtu hata anifati. Siendiko kama linakufa life.
Mambo.
Marahaba, kwema? Anko yupo? Naweza kuja nikaenda kumuona? Sawa. Uko na anko?
Oh. Karibu.
Asante.
Karibu. Jisikie upo nyumbani bwana. Ndio. Ndio tena. Tena. Wewe unapiga magoti ndugu yangu. Shida ni nini? Eh? Sorry.
Samahani. Unajua nimejisikia tu kupiga magoti nikuombe msamaha. Unajua nakumbuka tangu siku ile tumeonana pale mara ya kwanza, nafikiri kuna vitu nilivyoongea sidhani kama vilikuwa vizuri kwa upande wako, sababu maneno machafu nimekutolea, alafu pia
Usijali, usijali. Mimi nilishasamehe toka siku ile. Ni changamoto za kawaida tu, huwezi jua mtu alikuwa na mambo gani kichwani. Kwa hiyo kuwa tu na amani, nilishasamehe.
Sawa, lakini kiukweli kabisa kakaangu, mimi nimekuja nilikuwa na shida ya kiasi cha pesa kama milioni 2 hivi.
Usijali sasa. Milioni 2 mimi nitakusaidia. Mtoto mzuri kama wewe nishindwe kukusaidia milioni 2 kwangu ni kitu kidogo sana. Wala usiwaze kwa hilo. Ninachofurahi kukuona tu kwa mara nyingine. Au sio? Napenda hata unapotabasamu. Kwa hiyo ni kama bahati. Okay, usijali. Pesa utapata, usijali sasa. Kuwa huru tu. Okay. Hapa ndo nyumbani, nafurahi umefika, sio mbaya. Jisikie huru. Shida tutatatua hizo, usiwaze. Okay. Karibu ndani zaidi. Kama hutojali, karibu ndani zaidi kwa maongezi zaidi.
Sawa, lakini hapa pia si niko ndani.
Sawa, upo sebuleni, huwezi ukaishi hapa mtoto mzuri bwana. Hii ni nafasi nyingine tena kwangu kuonana nawe. Tunaweza tukaingia ndani, tukaendelea kwa maongezi zaidi, then baada ya hapo nitakupa na kiasi chako kile, maisha yataendelea. Sawa. Mtoto mzuri kama wewe kweli uishie sebuleni Shaza. Karibu. Karibu ndani, then tutaendelea na maongezi mengine.
Sitaki jamani.
Wasikia mke wangu?
Yaani sitaki.
Wala usione kwamba mimi nafanya hivi makusudi, eh? Yafaa unisamehe mimi, nafanya hivi, Ibilisi anipitia mimi anishinda nguvu ati. Wala mama yako alipata mimi chumbani, wala billahi taufiki mimi hata Mungu aniona shahidi.
Yaani mama kubana nkuzikile bojo tina kuzika choka kioko ile mama mama ya Mungu.
Unaona? Hata kama kweli ingekuwa naenda kushtaki mimi nasikilizwa, nasema mimi nabakwa, mimi nimebakwa leo hii mimi mke wangu.
Naomba uniache.
Kweli usilie hivyo, ujue utaleta shida wewe. Wasikia mke wangu? Sasa wataka kusema waondoka waenda wapi mke wangu? Wabaki hapa, mimi tofaa kulea mtoto unajua. Eh?
Nimeangalia mke mwingine jamani, kumbe hujakoma hizo tamaa. Sasa umeona kwa na mamangu kabisa. Unaona kabisa hadi makali ya mamangu.
Mimi wala sijafanya hivyo. Naomba mimi hai mke wangu nisamee, wala usimwambie Shazma, usimwambie mke wangu.
Mimi nabeba vitu vyangu naondoka.
Waenda wapi? Mimi bado nakuhitaji, mtoto huyu afaa kumlelea mimi.
Yo mawe, yo mawe.
Wasikia? Mimi yeye anipata hapa nikaba mimi abakwa, mimi nabakwa. Mimi mke wangu nisamee. Mimi naomba hili liishe. Usifanye hivyo sasa. Wewe wajua hali yako hii haifai kufanya hivyo, wasikia? Utaweza sababisha matatizo mengine basi. Faa kunyamaza wala usilie sana mke wangu, nisamee mimi. Sikupenda mimi lakini yeye analazimisha kweli. Wasikia?
Mbona kama una haraka hivi?
Ah, wewe nipe mimi niondoke.
Unakuwa kama una haraka sana.
Tafuta tutafuta. Tushamalizana. Ah. Mume wangu, mimi nilishakwambia unatakiwa uwe sawa. Haya matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Unafikiri unavyokaa hivyo kila siku inakuwaje?
Wallahi, unajua maswala yanitatiza mie. Unajua mke wangu, hata kama ili swala la mkuta mwanaume yeyote lazima hawe hivi eh? Oh, na si swala jepesi, yankuta mazito mie haya.
Nilishakwambia ili tatizo ni letu wote, lako wewe ni langu mimi. Hutakiwi kuwa hivyo. Sasa kama wewe mwanaume unakuwa hivyo, mimi niwe katika hali gani? Unatakiwa muombee mama, eh? Anatakiwa tumpambanie mama.
Sawa, lakini naona ni zito, si haya ya mazito haya.
Sasa sikiliza kiasi hapo cha hela hichi, sawa? Shika. Mimi naamini hichi kitasaidia japo ni kidogo, lakini tunaweza kuanza na tukamsaidia mama.
Ah, wafanikiwa kumbe waenda huko eh?
Kuwa sawa basi, mimi nataka uwe sawa mume wangu, eh?
Mm.
Mimi nataka uwe sawa, usiwe hivyo.
Sawa sawa, haina shida.
Nainuka bana, twende ndani.
Sasa tuende kwa mama.
Aya, sawa. Twende basi na wewe.
Jeba anakuja, mbona mnyonge? Kajua nini kama nifanya mie? Ananitisha. Ngoja kwanza nitulie, sijajua kuja jambo gani. Karibu ndugu yangu Jeba. Karibu afi yangu. Mbona mnyonge? Karibu kae. Kaa hapo, kaa. Kaa hapo.
Swaiba, wajua dunia hii kuna wakati mwingine waona hii dunia kaya kuelemea mtu yani.
Kwa sababu gani?
Wajua Swaiba, kuna mtu aweza kufanyia jambo likakuumiza moyo likakusokota, halafu huyo mtu hata hukumtarajia kaya aweza kukufanyia mambo hayo.
Kitu gani ndugu yangu Jeba? Hebu nyoka, weka wazi, mimi rafiki yako.
Swaiba, pale nyumbani la nikuta jambo zito, yule mama mkwe wangu mimi, mama yake Kaisiki, konaye pale, lakini anifanyia jambo hilo
Eh. Jambo gani?
anifaa paka haibu mimi kulisema. Yani yule mama anifata mimi anibaka, yani anilazimisha mapenzi mpaka kafanikiwa yani.
Kakubaka.
Hey.
Hasa wewe una jambo la ajabu. Ah, mimi bahati kama hizo nazililia leo kesho. Mimi hata sasa hivi. Hata waje wanne mimi nakubali. Wewe jibu unaye unaniangusha. Mbona utumia akili?
Ha. Sasa Swaiba, waona hilo jambo ni zuri ati.
Hayo mbona matamu? Sio nibaki na wanaume, wanawake nikija mimi wanibaki hata ikawaje wanne, mimi niko tayari. Unaniangusha rafiki yangu Jeba.
Sasa alifanya jambo kama hilo, ona sasa hata mwanaye hajajua, unafikiri kuwaje?
Akilijopotelea pote. Potelea pote na mpunga usiote. Wewe vipi? Ah.
Swaiba wanishangaza sana. Ah, haya bwana, najua hapa najaongea labda nitapata jambo la maana. Wewe waona mazuri haya. Watu waona na baadaye.
Ah. Mimi najua anakuja kaniona. Ah, kumbe kuna jambo lingine nimestuka. Ah. Hatari.
Kichwa. Kichwa.
Mama waendeleaje?
Haruhusi kuongea huyu. Akiongea mizimu ya kwenu itamsikia. Afu atakuja kumchukua.
Haya bwana, sasa mtaalamu, kwanza nashukuru kwamba nakukuta, maana wasema siku kama ya leo wewe huwa haupo huku, lakini sasa sisi twaleta kiasi cha pesa eh? Maana ulisema fedha unaoitaka ile yote kuipata imekuwa mtihani kidogo. Sasa twaleta kiasi cha pesa kidogo, naomba utusaidie eh? Umeona hii hapa, si twafanza kutafuta hii milioni 1 tu eh? Japo wasema tulete nyingi, lakini mimi nilikwambia ngumu kupata, si twapata hii.
Richa. Kaleteni nyingine kama hii tena. Alafu nitaanza kumtibia mama yenu.
Kusema ukweli wa haki billahi, mganga kusema kwa leta yote mimi sitaweza, ndio maana nakwambia naleta hiyo kidogo.
Richa. Niliwaambia mkiendelea kuwa wabishi hivyo mtampoteza mama yenu. Kaleteni nyingine tena kama hii. Alafu nitaanza kumtibia mama yenu. Richa. Ondokeni.
Sawa, lakini tuomba hata uanze bwana eh? Hata hanza hanza kidogo, mtaalamu. Mtaalamu tusaidie bwana, fanya tu hata kuanza. Baadaye ya mambo ya yaumiza kichwa kweli yani.
Sasa analeta hela ndogo ndogo hii. Sasa tagawanaje hapo kwenye mgao utakuwaje sasa? Lazima walete hela nyingine kwanza hapo tuweze kugawana vizuri. Sasa ndogo ndogo hii. Wewe mama, kaza mdomo wewe. Kaza. Alafu pesa za wakileta hela naweza nikakushia 200,000 ya kuondoka nayo hata sawa. Kaza hivyo sio nitie huruma. Alafu huko usijiguse mimi naondoka, alafu nitakuja asubuhi. Ukijigusa hapo kuna nyoka hapo, kuna wadudu wakung'ata. Hivyo hivyo mimi naondoka, nitakuja kesho asubuhi.
Hey, unapita na midawa yako ili uweze kumdidimiza mamangu. Kwa taarifa yako, mamangu hawezi akafa, atapona tu.
Hivi wewe unanilitasa wewe kimtu cha ovyo ovyo hapa nyumbani unayejika nje. Yaani mimi niache kutengeneza dawa kwa ajili kutengeneza kakashwagara kwa ajili ya mtoto wangu huku tumboni. Nikae nahangaika na mama yako huyo msukule.
Acha uongo. Uchukue midawa kumpa mtoto gani? Wewe hiyo midawa umechukua ili uweze umpe mamangu afe, lakini nishakwambia mamangu huko tulikompeleka atapona na atarudi hapa. Huwezi kumuua wewe Kaisiki wewe.
Sasa kwa taarifa yako ngoja nikwambie. Yaani mama yako kwa aliko ameshakufa. Sina muda mchafu. Nakwambia. Yaani yule kakako ni maraya typical na sina muda mchafu. Ni mama yako lishakufa huko kuzimu lishaoza. Mimi nikae kumgeuza nini?
We usipende kumwita kakangu malaya. Hivi kwa unapenda kumwita kakangu malaya? Yule si mume wako yule.
Sasa unanyosha kidole cha nini? Nakwambiaje kama ingekuwa hii dawa mimi natengeneza, ningetengeneza kwa ajili ya kumpa kaka yako aache umarai.
Alafu wewe shika adabu yako. Tena uishie hapo hapo. Kama maneno yako nishakwambia wewe.
Wewe tena usinipokee
Wewe
Acha ujinga wako wewe.
wewe. Wewe.
si kukataza hati kumkalaisha mke wangu, mbona wapenda maneno maneno kila saa wamkalafisha? Wewe umuone hali yake hii. Mtu kama hawana hali hii wamuache atulie, basi nafsi yake itulie. Kwani si nishakukataza usimseme seme mke wangu hati? Ha?
Yaani huyu sijui ana akili takataka hizi tulizaliwa nalo vipi? Yaani yeye akiona kila muda nimeshika dawa zangu za kunywa kwa ajili ya mtoto wangu usalama wake. Eti nimemruga mama yako. Mama yako kule alishakajifia. Na hii dawa ingekuwa inatengeneza, basi ningemtengeneza kaka yako asilale na mama yangu.